Songa mbele hadi kaunti ya Makueni ni kwamba wakazi wa mji wote kaunti ya Makueni wameamkia habari za kusikitisha baada ya mwili wa mwanamume mmoja kupatikana ukining'inia juu ya mti. Kumekuwa na ongezeko la visa vya wanaume kaunti hiyo, haswa wenye umri wa makamo, kujitia kitanzi kupitia hali tatanishi. Dorcas Kurui anatuletea taarifa hiyo.
Wakazi mjini Wote, kaunti ya Makueni, wanalalamikia ongezeko la watu wanaoaga dunia kwa kujitia kitanzi. Kisa cha hivi karibuni kikishuhudiwa hii leo Jumanne, ambapo mwili wa mwanaume mmoja anayefahamika kama Mackenzie Mutisya mwenye umri wa miaka 37 umepatikana ukining'inia kando ya mto wa Kaiti.
Nimeshangaa sana kupata kijana wa umri mdogo amejinyonga pale kando ya mto wa Kaiti, na hicho kitendo ni kitendo ambacho hakifai.
Baadhi ya wakazi wametoa kauli kwamba mtu akikumbwa na changamoto zozote za maisha awajibike na kutafuta suluhu kutoka kwa wandani wake au viongozi wa kidini, kwani kujitoa uhai sio suluhu bali kutia mwiba kwenye kidonda.
Tujikaze, tung'ang'ane na maisha ama ndiposa tuweze kupata chakula ya kila siku. Otherwise kujitia kitanzi sio suluhisho.
Youth, kuna venye unaweza kuwa kwa situation ngori, maybe hakuna mtu anaweza kusaidia. Kuna marafiki wengi huku nje, anybody can help you, so you don't have to do such kind of thing.
Watu wanne sasa wameaga dunia kwa kujitia kitanzi katika kipindi cha mwezi moja. Iwapo matukio haya yataisha au kuzidi ni swali litakalosalia bila jibu. Dorcas Kurui, LookUp TV.
Naam, shukran sana Dorcas Kurui kwa